Kututengeneza, unaweza kutufanya upya tena. Unaweza Baba, katika mikono yako tumejiweka, ukatufinyange kwa upya. Nani amefanya nini? Nani yuko vipi? Tumejiandika kwenye kiganja cha mikono yako Bwana, kama jinsi tulivyo Bwana, tunajimimina mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukatutengeneze, ukatupe kukaa sawasawa kwa jinsi ambavyo Bwana ulivyokusudia. Wewe Mungu usiyeshindwa, umesema kwenye Isaya 66 mstari ule wa pili ya kwamba mtu unayemtazama na yule utakayemwangalia ni yule ambaye anapolisikia neno lako hupondeka. Tumelisikia neno lako siku ya leo, mioyo yetu imepondeka mbele zako Bwana. Tunakusihi kwa rehema zako Bwana, wewe uchunguzaye mioyo, uchunguzaye sirini, unatujua, unatujua vyema. Naomba Roho Mtakatifu ukapenye kwenye vibao na vilindi vya mioyo yetu, ukatutafute huko mahali pamekaa sirini, palipojificha, palipoficha nia za mioyo yetu, palipoficha hisia zetu, palipoficha tamaa, palipoficha mawazo yetu. Naomba Roho Mtakatifu kapenye huko, ukatufunue tulivyo, ili ukatutengeneze. Tupe kujifahamu ili tusije tukaangamia. Tunatamani kuja mbele zako Bwana kwa ujasiri, kwa ujasiri Baba. Wewe usiyeshindwa unaweza, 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 unaweza Mtakatifu. Ni jambo gani gumu usiloliweza? Hakuna Bwana. Ndio maana ukaliweka kwenye neno lako, ukasema kwa sababu imeandikwa, wewe ni mtakatifu, imetupasa sisi kuwa watakatifu. Ni nani awezaye kutufanya hivyo kama sio wewe Bwana? Tumemimina nafsi zetu mbele zako, tumeianika mioyo yetu mbele zako Baba. Tunaomba Mtakatifu, hey! Ukatufinyange kwa upya, ukatutengeneze, tutengeneze tufae mbele zako, tukafae, ukatufanye tuwe vyombo vya heshima mbele zako, mbele zako Baba, ukatuheshimishe, tukalibebe neno lako kwa uhalali, pasipo kutahayari Bwana, kwa sababu ya tabia zetu, pasipo kutahayari Bwana, kwa sababu ya mienendo yetu, pasipo kutahayari Bwana, kwa sababu ya maneno ya vinywa vyetu, pasipo kutahayari Bwana, kwa sababu ya matendo yetu, bali Bwana tunajichovya ndani ya damu yako takatifu, takatifu wa watakatifu, ukatufinyange na kutufanya tuwe vyombo vipya vya kupuria, vyombo utakavyoviingiza shambani Bwana, tukavune katika mashamba yako, tukashike majembe katika mashamba yako, tukafanye kazi yako Bwana, kwa kukuheshimisha wewe. Ni kweli tuliharibu, ni kweli tulifanya ndivyo sivyo, ilikuwa ni katika ujinga na kutokuelewa. Na leo Baba umesema nasi, kila itwapo leo umekuwa ukitusogeza, na hata leo tena umesema. Basi na itoshe kwetu, twajimimina tukijiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba Bwana ukashughulike na nafsi zetu, ukatusimamishe. Asante kwa kweli mwaminifu. Asante Baba. Usiyeshindwe, wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwe, wewe ni Mungu usiyeshindwa, Masaya yobosekera makuri ya ntaramasa. Asante Baba kwa uwepo wako na uweza wako uliouachilia sasa hivi. Asante Baba kwa malaika zako ambao Bwana umewaweka kazini. Uinuliwe peke yako, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu. Ni kwa nguvu zako umetusimamisha, ni kwa uweza wako unatufinyanga, ni kwa mamlaka yako umetushika, ukatufinyange na kutufanya tuwe toe, maana wewe ni mfinyanzi wetu. Soko ya bashakara basaya usiyeshindwe, usiyeshindwe, wewe ni Mungu usiyeshindwe. Asante kwa ajili ya uwepo wako uliojaa, uwepo wako uliojaa mahali hapa Bwana, unaotembea katikati yetu ukifanya kazi yako Bwana, unayetufinyanga kwa upya mchana wa leo. Asante Mwokozi wangu, naanguka mbele zako, naanguka mbele zako, kwako wewe ambaye ulitupenda hata unafanya sasa. Asante Baba, asante Mwokozi. Uinuliwe peke yako Mfalme, uinuliwe peke yako Mungu. Asante kwa malaika zako ambao Bwana umeturidhia ukatupa watumike kwa ajili yetu. Asante Mwokozi.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Ninaziona nguvu za ajabu, sidhani kama zitaisha sasa. Mwambie Mungu asante, maana bado anaendelea na kazi yake. Oh, sakaramashandaramasaya.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
Nashindwa kuondoka Baba. Asante Bwana, asante kwa upendo wako, asante Bwana, asante wewe usiyeshindwa. Kweli hakuna jambo gumu usiloliweza Baba. Asante Mwokozi, asante Mungu wetu,